Yes, bwana, kama kawaida tunavyojua kwamba hizi timu kubwa kwa maana ya Simba na Yanga zinapopoteza mechi huwa kunaibuka maneno mbalimbali na sintofahamu kuhusiana na wachezaji ambao wanavitumikia vilabu hivi viwili vikubwa vya hapa nchini Tanzania. Na mara baada ya Young Africans kuweza kupoteza mchezo wao wa kwanza kabisa kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League, kumeanza kuibuka maneno ambayo kidogo yanaleta sintofahamu, na maneno haya ni kuhusiana na mchezaji ambaye alionyeshwa kadi nyekundu kunako mchezo huo. Hapo tunamzungumzia beki kitasa wa Young Africans, na huyu si mwingine ni Ibrahim Abdullah Bacca ambaye alionyeshwa kadi nyekundu kwenye mchezo huo na kupelekea klabu hiyo kuweza kupoteza kwa bao 1-0. Na maneno ambayo yanazuka ni kwamba kuhusiana na beki huyo kwamba ameweza kuuza game na ndio maana aliweza kucheza madhambi ambayo hayakustahili na akaweza kupewa kadi nyekundu. Lakini kama tunavyojua ni kwamba pia kuna wachezaji mbalimbali ambao pia kwenye klabu hiyo waliwahi kupewa tuhuma za kuweza kuuza game mara baada tu ya kuweza kufungwa bao 2 na wekundu wa Msimbazi Simba. Na mimi nipo na full details kuhusiana na suala hilo, lakini cha msingi tu kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe ni kusii tu uweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu na kuletea tu zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo zaidi. Bwana, kama nilivyokuambia mchezaji wa Young Africans Ibrahim Bacca anaanza kupewa tuhuma mbalimbali ikiwemo na mashabiki wa klabu hiyo kwamba yeye aliuza game hiyo na ndio maana klabu hiyo basi iliweza kupoteza mchezo huo. Na hii sio mara ya kwanza, tunakumbuka kuna mechi ambayo Young Africans alipoteza kwa mabao 2-0 mbele ya wekundu Msimbazi Simba, na kuna baadhi ya wachezaji pia waliwahi kupewa tuhuma kwamba wameuza mechi, ikiwemo Faisal Toto Abdalla ambaye amejiunga na Azam FC, pia naye aliwahi kupewa tuhuma ya kwamba ameweza kuuza game. Lakini pia mchezaji mwingine pia ambaye alipewa tuhuma za kuuza game baada ya kupoteza alikuwa ni Yannick Bangala Litombo ambaye pia naye alijiunga na Azam FC. Pia naye mchezaji huyo aliwahi kupewa tuhuma za kuuza mechi. Na mchezaji mwingine pia ni Juma Shabani ambaye pia aliwahi kupewa tuhuma za kuuza mechi baada ya kupoteza mchezo wao kwa jumla ya mabao 2. Kwa hiyo hizo tu situation zinakuonyesha ni jinsi gani hizi timu kubwa mbili zinapopoteza kunakuwa kuna maneno ya sintofahamu, kunakuwa kunaibuka maneno tofauti tofauti. Lakini pia hata pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuna baadhi ya wachezaji pia waliwahi kupewa tuhuma za kuuza mechi mara baada ya kupoteza mchezo wao msimu uliopita kwa jumla ya mabao 5-1, ikiwemo Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye pia alijiunga na Young Africans msimu huu, naye pia aliwahi kupewa tuhuma za kuuza mechi mara baada ya kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao, pamoja na Henock Inonga Baka Varane pamoja na Jean Othos Baleke. Wachezaji wote hao waliwahi kupewa tuhuma za kuuza mechi mara baada tu ya kuweza kupoteza michezo yao. Lakini cha msingi tu unatakiwa kufahamu kwamba huu ni mchezo wa mpira na ni mchezo ambao hauhitaji hasira, na hakuna mchezaji ambaye tu from nowhere anaweza kuuza mechi wakati yeye mwenyewe anatamani kuipambania klabu yake na kuweza kuifanikisha klabu yake kuweza kupata mafanikio. Cha msingi tu nachoweza kuwasihi mashabiki wanatakiwa kutulia. Huu ni mchezo wa mpira na ndo kwanza kabisa ligi imeweza kuanza, Na kumeanza kuchangamka mapema sana. Kwa hiyo hawatakiwi kupaniki. Huu ni mchezo wa mpira, lakini pia hawatakiwi kuwatuhumu wachezaji wao kwa namna hiyo. Wale nao pia ni binadamu, unaweza ukamtoa kwenye reli akapata tatizo la kisaikolojia, ukashangaa kila siku kwenye mchezo anaendelea kufanya makosa, na hiyo ikapelekea kuendelea klabu yenu pia kutembezewa vichapo, na ndipo mtaendelea kumtuhumu zaidi kwamba anaendelea kuuza mechi. Lakini cha msingi tu kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama nilivyokuambia, kama bado huja subscribe ni kusihi tuweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu kama nilivyokuambia, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu then unawasha notification on. Na dhumuni la kuwasha notification on ni pale tu ambapo unakuwa unapandisha taarifa za kimichezo, unakuwa unapata taarifa na inakuwa ni rahisi kwa wewe kuzipata taarifa hizi kwa uzuri zaidi. Lakini pale pia mjini Instagram napatikana kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza ukanipata kama Innocent Mlacha. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada.